Bwana Yesu, tuko mbele zako tena, tunasubiri kusikia neno lako. Asante kwa sababu ni kupitia neno lako tu tutaweza kuendelea. Neema yako itutoshe kila mmoja wetu. Baba, mtumie mtumishi wako kwa viwango vingine tena, maana wewe ni mpya kila siku. Neema yako itutoshe sote kupitia neno lako, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Karibu sana mtu wa Mungu. Amen. Barikiwe sana. Asante.
Amen. Hallelujah. Amen. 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 Baba, umeweka siku ya leo kuwa ya baraka. Magharibi nyingine ya leo iwe furaha kwa kila anayesikia neno popote pale alipo, kwa utukufu wako. Amen. Saidia kumsalimia jirani yako, mwambie shalom. Msalimie na aliye kushoto, aliye kulia. Jana ni siku ambayo nilisimama ya kwanza, nikasema nitapenda nizungumze habari za nyakati na majira na namna ambavyo tutajua tuko wapi na tumetoka wapi. Katika hili eneo la kuhubiri nyakati na majira tunayoishi kabla ya unyakuo, ni agizo nililonalo kutoka katika Mwokozi mwenyewe aliponiita, aliniambia nisiache kuyaongea hayo. Na nimehubiri habari ya kurudi kwa Yesu kwa muda mrefu, na ni habari ambazo ni za muhimu kwa awaye yote anayeitwa Mkristo. Kwanza, kumsaidia kuijenga imani yake, wala sio kumuongezea hofu. La pili, kumpa uhakika wa imani alionayo kwamba ina hatima iliyo njema zaidi. Sema amen, amen. Na ninarudia leo kusoma mstari ule ule nilioanza jana wa Mathayo 24 na mstari wake wa kwanza, wa pili na wa tatu, ili kuendeleza kile nilichoanza jana. Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamyaoni haya yote? Amin nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Mstari wa tatu, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake walimwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Mambo haya yatakuwa lini? Na nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Anayeulizwa anaulizwa swali ambalo hakuna nabii anaweza kajibu, wala hakuna mtu yeyote wala malaika anaweza kajibu. Ni swali ambalo ni gumu, kwa sababu hakuna mtu anayejua jana, leo au kesho yake itakuwaje. Lakini yeye Yesu ni yeye anayejua yote, kwa sababu yeye ni mwanzo na yeye ndiye mwisho. Kabla yake hapajawahi kuwepo, wala baada yake hata kuwepo mwingine. Yeye ndiye aliyeweka maneno haya ya vitabu tunavyovisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo, na akavilinda viweze kutufikia mpaka leo kwenye kizazi cha leo. Anapoulizwa maswali haya, aliwajibu wanafunzi wake kwa namna nyingi, akionyesha ishara au dalili za nini kitakachotokea. Moja ni jinsi hekalu la Wayahudi, hekalu la watu wa Israeli, ambapo litafika kikomo chake, kikomo cha ibada zilizokuwa zikiendelea pale Yerusalemu, kwa habari ya matoleo ya sadaka ya dhambi, matoleo ya sadaka ya dhambi yaliyokuwa yanatolewa katika sikukuu ya Pasaka na katika sikukuu ya Yom Kippur au upatanisho. Matoleo hayo hayatolewagi kwenye masinagogi, yanatolewa hekaluni. Na hekaluni kulikuwa na namna ambavyo Mungu alitamani kama kuanzishwa kwa ibada ya matoleo hekaluni pale pawe na eneo la nje la matoleo ya sadaka ya kuteketezwa au ya dhambi. Na hapo nje pia Pawe na eneo la kubatiziwa, ningesema kwa Kiswahili cha Agano Jipya. Eneo la baada ya dhabihu ya matoleo ya dhambi, kuhani anapochukua ile damu lazima apite kwenye kisima cha maji, azame ndani ya maji yale, atoke nje ya maji, aende kwenye hekalu la mlango wa mahali patakatifu, kisha aingie hapo akiwa na damu ya yule mnyama aliyechinjwa, akifuatana na makuhani wawili wasaidizi ambao hao wataenda nao mpaka ndani. Kabla hawajaingia mlangoni, hekalu lina mlango mmoja. Hekalu lina mlango mmoja tu, hamna milango miwili hekaluni. Huo mlango mmoja, anapoenda hekaluni yule kuhani kuingia, atawakuta walinzi. Walinzi wanaitwa shemashi, ambao leo tunaita mashemasi. Mashemashi kazi yao ni kumkagua kuhani. Namba moja, awe na damu. Haruhusiwi kuingia kule pasipo damu. Namba 2, wamkague kama maji yameingia sehemu zote za mwili wake, kuanzia utosi mpaka unyayo. Kama sehemu moja ya mwili haujaingia kwenye maji, atalazimu arudi ndani ya maji tena. Na wale wengine wawili wanaomsindikiza wanakaguliwa. Wakionwa wako sawa, wanaruhusiwa kuingia. Wakishaingia wanaenda kwenye mkate wa onyesho, wanaoshiriki mkate wa meza ya Bwana. Kisha wanapeleka maombi ya watu kwenye meza ya kuchoma ule ubani. Wakimaliza wanaenda kwenye meza ya vinara vya taa saba wakiwa watatu. Kisha pale kwenye meza vinara vya taa saba kuna mafuta anayemiminiwa yule kuhani akiwa pale ndani. Zile taa saba zile zina mafuta yake pale. Kwa hiyo yale mafuta yanamiminiwa. Baada ya kumiminiwa kwenye eneo la patakatifu pa patakatifu, anaingia yule aliyemiminiwa mafuta, kuhani mkuu, akiwa na damu amechukua kwenye chetezo yake, akiwa kwenye sponge au hisopo. Anafungua pazia. Kuna mapazia yaliyoshikana kama mnavyoweka kwenye madirisha, kuna pazia dogo la ndani na la nje. Sasa kuna mapazia matatu. Kule ndani hakuna dirisha wala mlango. Kwa hiyo aingiapo kule ndani ni giza, hakuna mwanga wa jua unaoruhusiwa kuingia, wala mwanga wa artificial light, yani kama taa hauruhusiwi. Mwanga wa jua wala mwanga ni giza kabisa. Na mle ndani kuna sanduku la agano. Mle ndani ile sanduku limewekwa juu ya jiwe. Niliwaambia jana Yakobo alilalia hilo jiwe. Alilala kwenye hilo jiwe akaona ngazi. Na Daudi alimwona malaika amesimama kwenye hilo jiwe pia. Kwa ile sanduku liko kwenye hilo jiwe kwa juu limewekwa. Anafungua pazia la kwanza, anaenda mpaka mwisho. Anafungua pazia la pili, anaenda mpaka mwisho. Kisha anafungua la tatu, anafika ndani. Ile mafuta aliyomiminiwa na zile taa saba zile zinahama kutoka kwenye asilia ya mwili, zinaingia ndani ya yule kuhani, zinapeleka macho yake kuwa na nuru na kuona kilicho mle ndani patakatifu pa patakatifu. Ndio maana haitakiwi macho ya mwili, inatakiwa sasa macho ya roho. Anapoingia patakatifu, ananyunyuzia damu, anaomba rehema, anaomba msamaha kwa ajili ya Israeli kama nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndio maana panaitwa hekalu. Maana yake kuna kuhani na kuna sadaka ya kuteketezwa ya dhambi na kuna mahali patakatifu. Kwenye hilo, wakati Yesu anakuja, hakuna kule patakatifu, hakuna sanduku la agano. Lilishawahi kubomolewa hekalu la kwanza, na sanduku la agano lilishindwa kueleweka limeenda wapi. Pakajengwa hekalu la pili, lakini halina sanduku. Kitendo cha kutokuwa na sanduku hakieleweki kwa manabii wengi, kwa Kwa sababu Mungu alitaka kuliondoa sanduku. Sema amen, amen. Ili aje Masia kwenye hilo hekalu. Piga makofi, sema amen. Ili aje yeye asiwe kwenye sanduku, atoke kwenye sanduku. Asitoe majibu ya watu kwenye sanduku. Ahame kutoka nje, aende kutoka eneo la ndani lililofichwa la mtu mmoja peke yake, aonekane barabarani. Wale waliokuwa zamani wakiligusa sanduku lisivyofaa wanakufa. Walikuwa ni wachache walioteuliwa, ili sasa ashikwe na kila mtu, na kila atakayemshika apone magonjwa yake, na kila atakayemgusa apate kufunguliwa. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo Mungu akatoka kwenye asili ya kujificha akaenda nje. Sema amen, amen. Kwa hiyo lililobaki sasa ni kubomoa jengo. Kwa hiyo Yesu anasema hapa linabomolewa hili. Ilikuwa ni elimu ambayo Wayahudi hawakutamani kusikia. Iliwasumbua. Na hata paka leo Wayahudi wengi hawajui kwa nini imebomolewa. Wanasema tu ni unabii, ni unabii, ni unabii. Lakini hakuna unabii usiokuwa na sababu. Sababu ni kwa sababu nilisema jana, Mungu hawezi kubakia Yerusalemu peke yake. Kwa sababu ikibakia Yerusalemu twende tumuombe, itakuwa sasa Mungu amechemsha. Masikini walioko Dar es Salaam hawawezi kwenda Yerusalemu na wana dhambi zao, wataendaje Yerusalemu? Kwa hiyo italazimu tu kwamba hili hekalu lililoasisiwa libomolewe. Piga makofi, sema amen, amen. Ili msamaha wa dhambi usitafutwe Yerusalemu peke yake, upatikane mahali popote. Kama unasema amina, sema nzuri kabisa. Na lile sehemu lilokuwa nilisema jana, Yerusalemu ni eneo muhimu kwa sababu ya mlango. Amen. Mlango wa mbingu. Nielewe vizuri wa Kristo. Mlango uko hapo tu, hamna mahali pengine mlango ulipo. Mungu hajawahi kufungua mbingu Dar es Salaam, hajawahi. Hawezi kufungua mbingu mahali pengine, ana mlango mmoja tu uliokuwa Yerusalemu. Na alikuwa akishuka pale na anapanda, akishuka anapanda, ili akutane na mwanadamu, ili akutane na mwanadamu. Kwenye anga zingine za mbingu zake sisi hatujui, lakini kwa maandiko yuko pale, alikuwa akishuka miaka yote. Ndio maana Yerusalemu ni mahali muhimu kwa dunia nzima, na sio tu kwa dunia. Shetani naye ameitaka Yerusalemu ili aimiliki kuwa mali yake, kwa sababu anatafuta atawale. Kwa kupitia pale atatawala dunia, na Mungu kwa kupitia hapo anatawala dunia. Sasa jinsi ya kuweza kumiliki ule mlango namna ya kitofauti, Mungu akaamua kufunga huo mlango baada ya jengo hili hekalu kubomolewa, na Mungu au Yesu akajenga hekalu lingine, na ile alilolijenga haliitwi tena la mawe, linaitwa watu walioamini. Kwa hiyo Mungu akahamisha makao kwenye mawe akaingiza ndani ya mwanadamu. Hili la mwanadamu halivunjwi, kwa sababu hilo Mungu anakaa ndani yao. Piga makelele mazuri kabisa. Hili halibomolewi na aina yoyote ya vita vya dini wala vya serikali. Hili ni muumini aliyeamini mwenyewe. Unaweza ukamuua kwa mwili, lakini bado Mungu hajamwacha huyo mtu, ndio sababu ataishi naye milele na milele. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Na hayo yametokea kwa makusudi ili Mungu aufikie ulimwengu. Na siku Mungu alifunga hapo ni pale aliposhuka Holy Spirit. Lango hilo la kule Yerusalemu halitumiki tena, ili pasiwepo na mwenendo wa kila mwaka twende Yerusalemu kusali, twende tutoe sadaka. Hapana. Sijui kama naeleweka hii. Jamani, nayeongea mimi ni Myahudi. Mimi sio Mchaga. Naongea na wewe ni kwa asili hii ninayejua. Kwa hiyo naongea kitu ambacho kama hujakijua, mimi nimezaliwa huko. Naongea kitu cha asili ya kwetu. Na namwongea huyu Mungu wa maandiko ambao Wayahudi ndio waliomsema. Huyu Mungu manabii wake ni Wayahudi, sio Waarabu wala Wahindi. Ni Wayahudi peke yao, peke yao.
Aliyeumba mbingu na nchi aliwachagua wao peke yao, akajidhihirisha kupitia wao. Hajawahi kutokea kwa Waarabu wala Wahindi. Maandiko haya sio ya Wahindi wala Waarabu, ni ya Wayahudi. Hello. Sasa huyo Mungu aliyejifunua kwao aliupenda ulimwengu akamtuma mwanae ili kila mtu amwaminie apate uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo akaondoa mipaka ili ajifunue sasa kwa ulimwengu. Lakini kwa ulimwengu alipojifunua, alijifunua kupitia Yesu peke yake. Na kwa kupitia Yesu kila mmoja, haijalishi wa kabila gani. Ukisoma Ufunuo 5 anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukufungua hicho kitabu, maana ulikufa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa hiyo hapa hatuangalii watu wa kabila gani ndio waliopewa upendeleo tena, tunaangalia baada ya Yesu dunia yote ikaruhusiwa. Nyanyua mkono juu, sema na mimi nipo pamoja nao. Kwa hiyo wokovu umeenea, ule mlango wa pale ulifungwa ili Holy Spirit anaposhuka pasiwe na taratibu za kwenda kutoa dhabihu na maombi na sadaka na sala. Yesu alisema hawatarudi tena hapa, watu hawatakuja hapa tena kwa ajili ya ibada. Ibada hazitakuwepo. Mungu ni roho na ibada zote zinahamia rohoni. Sema na mimi amen. Saa hizi ibada zote ziko humu ndani, humu. Huku ndo panaitwa patakatifu sahihi. Patakatifu pana mahali ambapo amesema nitakaa ndani yao, nami nitakula pamoja nao na nitaishi pamoja nao. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu kuna maneno yameturuhusu tuyaongee haya. Tusiwe na kubabaishwa na mahali gani penye ibada iliyo halali. Majengo yanaitwa majengo, lakini sio hekalu. Hekalu ni sisi. Na siku hizi hakuna kipawa cha kuhani. Hakuna mtu anaitwa kuhani duniani, msidanganywe. Ila tunapewa tu kitu kinachoitwa ukuhani wa kifalme. Tumepewa hicho cha ukuhani wa kifalme. Lakini kuhani wa kuchinja sadaka hamna duniani. Hizo biashara ziliisha. Hata Wayahudi hawana. Namba moja, hawana hekalu, hawana kuhani mkuu pale, wala hawana dhabihu. Kwa hiyo waliopo pale Yerusalemu pamoja na mimi tuko marabi tu. Marabi tunaitwa walimu. Walimu, lakini hakuna kuhani. Maana ukiitwa kuhani tuonyeshe hekalu liko wapi na mahali pa kuchinjia. Amen. Haleluya. Hiyo imeshafutwa kwa sababu ameshapatikana kuhani huyo. Iko hivi, wakati Yesu anakamatwa, haleluya, ilikuwa ni sikukuu ya Kiyahudi inaitwa Pasaka. Siku hiyo kuna lazimu mnyama kufa au kuchinjwa, imwagwe damu kwa ajili ya ukombozi wa Israeli. Siku hiyo Wayahudi wakakosa kuelewa, sijui walichengeshwa wapi, wakaacha kutafuta ng'ombe wa sadaka, wakaanza kutafuta mpango wa kumpata Yesu. Hizo zote tarehe za Wayahudi kwenda kuchinja Pasaka. Walipoona kuna mmoja wa wanafunzi yuko tayari kumuuza, kwa Torati lazima anunuliwe. Kwa Torati lazima mnyama wa sadaka awe na thamani, hawi bure, ni wa thamani, na anakaguliwa kila eneo la mwili kama lina kasoro. Kama anayo kasoro ya doa, kilema, haruhusiwi kuwa sadaka. Kwa hiyo Yuda Iskariote akasema huyu mimi nitawaletea. Kwa hiyo akaenda akachora mpango na akapewa vipande 30 vya fedha. Na ule sio mpango wa Yuda, ni unabii. Ni unabii ili Yesu anunuliwe. Na alipoenda kununuliwa, walikuwepo wazee Yerusalemu, wale makuhani na wazee wa hekaluni. Walipokuwa wanaongea na Yuda kwa siri, wazee wale wa makuhani hawakuwa na pesa mfukoni. Bishop, pastor, bishop, hawana pesa.
Maana angenunuliwa na Myahudi mmoja, angekuwa huyo Yesu ni wa huyo Myahudi. Kwa hiyo sasa walipokuwa hawana wao, ikabidi mweka hazina aitwe. Tusaidie, angalia kwenye sanduku la hazina kuna vipande vingapi? Maana jamaa ametung'ang'ania 30. Wakaondoka mifukoni wakaenda kwenye hazina ya Mungu. Piga kelele, sema mwana kondoo wa Mungu huyo. Walipoenda wakapata vipande 30, wakamwambia Yuda, ndio hii, na nyie wewe mwenyewe unajua imetoka ndani ya hekalu patakatifu. Ikabidi Yuda achukua heke mfukoni, akamleta Yesu kwao kwa kumbusu. Ni maandiko kabisa. Amen. Wakarudi kwenda kumkagua anafaa au hafai. Kila kosa waliotafuta hawakuliona. Haleluya. Piga kelele, sema hakuona kosa. Walitafuta la uongo, hamna. La kusingiziwa, hamna. Mpaka Yesu mwenyewe akaona pana kucha na saa ya kwenda msalabani watachelewa hawa jamaa, acha wasaidie. Akamwambia kuhani mkuu, tangu sasa mtamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Kuhani akarauka. Si mnajua maana ya kurauka? Yaani akainuka kama mtu ana jazba, akafungua vazi lake la ukuhani, akalitoa, akalitupa, akasema hatuhitaji tena ushahidi, ninyi wenyewe mmemsikia. Hana habari kwa Torati, kuhani akifanya vile kajiondoa ukuhani. Kazi yake ya ukuhani finished. Shangilia Yesu, haleluya. Ukristo sio dini, ni uhalisia wa ajenda ya Mungu kumleta mwanadamu aishi naye. Basi. Haleluya. Koti la kuhani kwa mujibu wa maandiko, huyu jamaa sio kuhani tena. Kwa hiyo Yesu akachukua nafasi ya ukuhani. Ukuhani wa Kilawi ukakoma. Simba wa kabila la Yuda, Yesu sasa akatoka kwenye asili yake akavaa vazi la ukuhani. Lakini vazi hilo la ukuhani la Yesu sio la Lawi, ni la Yuda. Sema amen, amen. Maana ukuhani wake ni wa milele. Ikabidi sasa awe yeye tena ndio dhabihu sadaka kwa damu yake, na yeye ndio aliyejitoa. Ndio maana anasema hakuna anayetoa, anaye uwezo wa kunitoa mimi roho yangu, ni mimi natoa mwenyewe. Yeye ndio ana amri na kisha ataurudisha uhai wake. Haleluya. Akawa kuhani na akawa dhabihu ya sadaka. Tangu hapo Wayahudi duniani mpaka leo hawana sadaka ya kuchinjwa wala hawana kuhani. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Watu wa Mungu, tunasikiliza hapa. Nataka nikuonyeshe Ukristo tulionao sio wa kubabaisha. Ni prophetic ambayo imetimia katika Kristo. Ni unabii katika Kristo, ili tuwe na uhakika ya kwamba tuko kwenye imani iliyo sahihi, ambaye mwanzilishi na mtimizaji wa hiyo imani ni Yesu mwenyewe, sio mishonari. Sio mishonari. Mimi napinga wamishonari hawajaleta injili Afrika. Sio kweli. Hata Filipo alipomhubiri towashi, sio Filipo aliyekuwa amemhubiri towashi na towashi akawa Mwafrika wa kwanza kuokoka. Sio kweli. Mwafrika wa kwanza kuokoka, kasome kwenye kitabu cha Matendo sura ile ya pili. Ni ya pili ya tatu, ya pili. Na ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo watu wote Yerusalemu. Wengine walisadikika, wametoka Libya, wametoka Misri, wametoka Ethiopia, inawezekana na wengine walitoka kwa Wachaga na Wasukuma. Halo. Watu 3,000 waliookoka siku ile, waliokuwepo wengi nafikiri wa Afrika walikuwa wengi. Ndio maana injili bado iko Afrika, kwa sababu kuna watu waliotoka huko siku ya Pentekoste kwa ajili ya wokovu kufika Afrika. Mpigie Yesu makofi mazuri. Ndugu zangu, Yesu siku hiyo ndiye ya Pasaka anayetakiwa afe kutimiza maandiko matakatifu. Na Pasaka ni sikukuu ya kwanza ya Wayahudi kwa mujibu wa maandiko. Ni sikukuu ya kwanza. Katika maandiko kuna sikukuu 7 za Biblia zenye sheria, sio sikukuu ambazo sio za sheria, za sheria kabisa.
Zikiwa za sheria, maana yake lazima zisherekewe kwa gharama yoyote. Na sikukuu ya kwanza ni Pasaka. Kwa hiyo ni sheria, lazima Wayahudi wote waisherekee hiyo sikukuu kwa mujibu wa sheria ya Torati. Na Pasaka sio tena mnyama, ni Yesu. Kwa hiyo ule kuchinja mnyama ni kukubali mnyama anatusaidia kutambua atakuja atakayekufa badala yetu. Kwa hiyo ni prophetic, atakuja atakayekufa, sio tu huyu mnyama, atakuja Masihi mwenyewe. Kwa hiyo Yesu anakufa tarehe hiyo hiyo ya Wayahudi kuchinja Pasaka. Haleluya. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mazuri. Kama Yesu angelikufa sikukuu nyingine, Yesu asingekuwa Pasaka. Kama angekufa tarehe nyingine, hafai kuwa Pasaka. Haezi. Lakini amekuja ili awe Pasaka. Na Paulo anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa, yani Kristo. Sema amen, amen. Kwa hiyo anakufa tarehe 14 ya mwezi wa Nisan, mwezi wa kikabila wa kalenda ya Kiyahudi. Tarehe 14 ya mwezi wa Wayahudi. Haleluya. Sema amen, amen. Siku ambapo Wayahudi wakiwa Misri, Mungu aliwaambia tarehe 10 mtamnunua mnyama, mtamleta nyumbani, mtamfungia mpaka tarehe 14. Na tarehe 14 yule mnyama mtamchinja saa 9 jioni kabla ya jua kuzama. Nanyi mtachukua damu yake mtapaka kwenye miimo ya milango, na mtamla yule Pasaka mkiwa ndani ya nyumba zenu. Kisha mtakaa mkao wa kuondoka. Siku hiyo mtafunga miguu yenu viatu vizuri na mikanda, mkiwa tayari kuondoka katika nchi ya utumwa. Tarehe 14 hiyo imeandikwa kwenye kitabu cha Kutoka 12. Na siku hiyo nitawapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri na wa mnyama, na miungu ya Wamisri nitaipiga. Mimi ndimi Bwana. Na itakuwa ni sikukuu yenu ya vizazi vyote. Kwa hiyo ikawa ni sheria hiyo. Sema amen, amen. Na siku hiyo wakapigwa wazaliwa wa kwanza wa Wamisri, na wakapigwa wazaliwa wa wanyama, na wakapigwa miungu wa Misri. Ukisoma 12:12 Kutoka utaiona hiyo maneno. Sema amen, amen. Sasa kwenye eneo la Yesu kuingia msalabani halikuwa tu kwa sababu anaokoa ulimwengu. Kuokoa ni kitu kingine. Sema amen. Kuokoa ni mission. Israeli kutoka Misri ni kitu kingine. Kupiga wazaliwa wa kwanza ni kitu kingine. Huwezi ukaokoa na adui akiwa anaendelea kuishi. Na nisikie ni Wakristo wangapi wananisikiliza kidogo hii? Maana hapo napo kuna kasheshe. Kila mmoja anaamini ameokoka, lakini anajua adui yake bado ana nguvu. Sahau kwenye maandiko. Huwezi ukaokolewa. Ukisoma Nahumu 2 anasema hivi, simameni, simameni. Hakuna hata mmoja anayenisikia. Wote wamekimbia. Simameni, tekeni nyara fedha na dhahabu na vitu vipendezavyo, akiba isiyoisha. Hakuna anayesikia, wote wanakimbia. Waisraeli wakipigwa na shida walienda kumlilia Mungu. Mungu akasema okay, ngoja nishuke niwasaidie, niwapige hao wa Ninawi wanaosababisha nyie mnaishi kwa mateso. Sasa kabla hajakuokoa anashughulikia adui zako. Akishawapiga adui, anarudi kwako, anakupa fedha na dhahabu na vitu vyote. Piga kelele, sema amen, amen. Mgeukie jirani yako, mwambie ukiokolewa adui kwanza anapigwa. Nitakupa maandiko shetani alipopigwa. Haleluya. Sema amen, amen. Mimi ninapohubiri namna hii siogopi dunia. Maana shetani hana ajenda na mimi. Hana, atatoa wapi? Ngoja nikwambie. Siku ile Misri inapigwa, wazaliwa wa kwanza walikufa. Kwa nini Mungu aliwapiga wazaliwa wa kwanza? Wamekosa nini? Nani anaweza kaniambia hapa? Wazaliwa wa kwanza wako hivi. Nisikilize vizuri. Haleluya. Sio watoto wako, Nasema wa Misri ilivyokuwa, kanuni ya Misri ilikuwa hivi. Farao alikuwa na miungu yake 7. Na hao miungu wana makuhani wao. Makuhani maana yake wachinjaji. Mnanielewa hiyo lugha eh? Makuhani maana yake wachinjaji wa sadaka za kafara za maabudu ya miungu au kumwabudu Mungu fulani. Yule anayechinja, yule mtoa roho yule ni kuhani. Sawa sawa eh? Sema amen amen. Kwa hiyo alikuwa na kila miungu wana makuhani wake. Na sheria ilikuwa ya kimiungu inasema kila atakayezaliwa ndani ya udongo wa Misri, awe mgeni awe mpitaji, isipokuwa Wayahudi peke yake, hatuhitaji watoto wao. Tunaenda sawa eh? Wowote watakaozaliwa hapa kwenye hii ardhi hii, mzaliwa wa kwanza sio wa kwako wewe mzazi, ni wa Farao. Akiwa mali ya Farao, akishazaliwa, makuhani wa Farao ndio wanamchukua mtoto kwenda kumfanyia makafara. Zile kafara wanachinja wanyama. Kila anayechinja mnyama wake anaanza wa kwanza mpaka wa mwisho, anachukua ngozi ya mnyama aliyechinjwa, inasokotwa nyembamba kabisa kama kamba au uzi. Kachanga kanavalishwa kichwani, kafara ya mnyama wa kwanza. Kuvalishwa kichwani ni kusema kuwafunga Waisraeli akili zao wasipate kufikiria kuondoka katika utumwa. Mnanisikia watu wa Mungu? Halo? Wa pili anatengenezewa kamba, mnyama akichinjwa inafunga shingoni. Watatu mkononi, mtoto anafungiwa, kazaliwa kwa kwanza. Wa nne anafungiwa kiunoni. Watano anafungiwa kwenye kidole. Wa sita anafungiwa mguuni. Kule mguuni kuna kidole kingine kinafungiwa kamba. Kwa hiyo yule mtoto anajulikana popote akitembea, huyu ni wa Farao, na jina analopewa ni la miungu ya Farao. Kwa hiyo anatembea barabarani, kila mmoja, mtoto wa Farao usio kamgusa. Anakula na anaishi kwa gharama ya ofisi ya mfalme. Hata kama ni wa kwako utakaa naye nyumbani, lakini sio wa kwako, ni mali ya Farao. Tunaelewana watu wa Mungu? Hawa walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kuwatesa Wayahudi wasitoke utumwani miaka 400. Wazo la kutoka halitakuwepo, njia ya kutoka hautaiona, mguu wa kutoroka hautaupata, mkono wa kufanya kazi ufanikiwe wewe mwenyewe bila Farao hautakuwa nao. Chochote kilicho chako kitatakiwa kitoke kwa Farao kwa kuomba na kulia na kusota sana mpaka upate riziki. Kwa hiyo Wayahudi miaka 400 wanapita mjini wanamshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa Farao ametusaidia, tumepata riziki leo. Riziki yenyewe ugali wa siku moja, usiku tu, asubuhi hautaiona. Kwa hiyo wanamshukuru Mungu. Ukimwambia bwana tutoke hapa, una hiyo lugha ya kumshawishi mwenzako tutoke kwenye utumwa, maana umeshafungwa. Tunaenda sawa sawa. Sasa hawa jamaa wakiachiwa hai, Israeli atabaki utumwani. Kwa hiyo inabidi wazaliwa wa kwanza wawawe. Tunaelewana watu wa Mungu? Piga kelele, sema lazima wafe. Tunaweza kushindwa kuelewa sasa Mungu sio huruma, ni wa huruma. Halo? Lakini huyu akiwepo huyu, wewe hautapata kazi. Hautafanya biashara, utasoma. Ngoja niwaambie kitu kibaya mtakipenda. Utamshukuru Mungu, nimemaliza elimu, nina degree, nina diploma, sijui nina nini na nini. Lakini ukitoka hapo unaenda kutafuta kibarua kwa mwindi. Ukimwona Mkristo aina hiyo, ujue kuna Farao ana miungu anayemshikilia huyu. Yaani wewe kuanza chochote, miaka 10 na umekaa shuleni, uanze ufanye kazi yako mwenyewe uwezi, unaenda kuajiriwa upewe mshahara, una tatizo. Ndio maana hakuna Myahudi anakubali hiyo kitu tena. Halo? Mwambie mwenzako weka elimu yako pembeni sasa. Iko damu ya ukombozi. Piga kelele, sema kuna damu ya ukombozi hapa. Yaani kweli mimi na degree ninaenda kuajiriwa kuwa mfanyakazi wa mwindi na nalipwa mshahara kwa kutukanwa. Bwana. Jangala, inawezekana? Basi mimi hapa. Mgeukie jirani yako mwambie unafanya kazi Wapi wewe? Kuna watu hapa naomba Mungu awape kazi. Ngoja nikwambie, mimi sikuombei upate kazi dunia hii. Sahau maombi yangu long Abshalom, sijawahi kuombeaga mtu apate kazi. Ninakuombea hivi, nenda katafute wewe watu wa kuajiri. Na Mungu anaenda kukupa kipawa, anaenda kukupa uwezo, chochote utakachokiweka kwenye akili yako, maana ile kamba ya akili imeshakatwa. Piga kelele, sema amen. Ile kamba iliyofunga ufahamu imekatwa kwa damu ya Yesu. Ile kamba ya utumwa imekatika mkononi mwako. Hautakuwa mtumwa wa kuweka mkono upewe mshahara, bali utakuwa wewe ndio unagawa mshahara. Nani mwenye wakili hapa aseme amen? Kuna Mkristo akinisikia hivi anasema mtumishi amekosea. Ngoja nikwambie, kuna Wakristo lazima waoteshwe. Unasema kuotesha ndoto. Unaoteshwa kazi ya kufanya. Wayahudi wengi wakilala wanaona vitu, wakiamka asubuhi wanaanza 1 2 3, niliona jana 1 2 3. Wakristo wa leo wanaoteshwa ndoto, wanafukuzwa na majini. Biashara gani hiyo? Mwambie mwenzako hawa viumbe lazima wafe. Halo. Kila mnyama aliyetumiwa katika ulimwengu wa roho kinyume na wewe lazima naye. Kila mnyama anayehusishwa kuwa kafara ya wewe kuendelea kuteswa, hivyo viumbe navyo lazima vishughulikiwe. Alafu miungu nayo. Sasa miungu, sijui kama kuna watu wanajua maana ya miungu. Miungu ndugu zangu sio sanamu. Miungu ni malaika walioasi na Lucifer. Na malaika tafsiri yake ni hii: ni kiumbe cha rohoni, lakini anaweza kavaa mwili. Akishaweza kuwa na mwili, yule sio pepo, yule ni malaika. Tunaelewana eh? Akishaitwa malaika tu lazima awe na mwili. Haiwezekani awe malaika hana mwili. Mapepo hayana mwili. Ndio maana yanatafuta kupagaa mtu waweza kuishi ndani ya mtu. Lakini angels wote kabla hata wajaasi na hata baada ya kuasi na Lucifer hawakunyang'anywa mwili. Unaposikia Paulo anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili. Anapozungumza katika hao malaika wale ni jeshi au wafalme au mamlaka, wana mwili. Huwezi ukatawala kama hauna mwili. Nisikilize vizuri. Ukiwa ni wewe na mwili wako hapa, ukitoka hapa saizi una mahali unaenda kulala kwako. Pale unapoishi ni kwako, unatawala hapo. Ukifa leo huwezi ingia kwa hiyo nyumba yako. We ni roho na we sio mwili tena. Fulani alikuwa hapa, nyumba amejenga, amekufa, lakini hawezi rudi kwake tena, maana roho hairuhusiwi kutawala. Tunaenda sawa sawa? Sema amen, amen. Guse jirani yako mwambie mwili ndio unayopewa nafasi ya jiografia. Shetani hawezi kutawala akiwa spirit na hana mwili. Kwa hiyo ni Lucifer anaitwa kwenye maandiko kerubi mti wa mafuta. He was made, aliitwa perfect in beauty, aliumbwa kwa uzuri uliokamilika. Amen. Sasa kwenye ule mwili anaweza akachukua mwili akaubadilisha badilisha. Ana ile kipawa cha kubadilisha. Leo hivi ndio maana kwenye bustani ilionekana nyoka. Tunaenda sawa sawa eh? Sema amen, amen. Na malaika wazuri nao wana mwili. Na mara nyingine maandiko yanasema msiache kupokea wageni, maana kwa kufanya hivyo mmepokea malaika. Kwa na wao wana vipawa vya mwili vinavyoweza kubadilika, wakavaa suti kama mimi wakaja nyumbani. Amen. Sema amen, amen. Na Mungu naye anao mwili. Mungu ni roho lakini anao mwili, mwili wa Yesu. Tunaenda sawa sawa? Piga kelele sema amen. Ili awe mfalme lazima awe na mwili atawale. Bwana asifiwe.
Sema amen. Sasa Lucifer na viumbe vingine vinao mwili walioasi. Ni jeshi kubwa la malaika walioasi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 12, palikuwa na vita, malaika Mikaeli pamoja na Lucifer wakipigana, kisha Lucifer akashindwa, akatupwa chini. Akiondoka katika vita vile, akakokota malaika wengine, theluthi ya malaika, maana yake mabilioni ya hao viumbe, lakini wana mwili. Wengine wana mwili wa kibinadamu by nature yao kama wanadamu, na hao kama binadamu wanaitwa Anaki. Wanaitwa Anaki. Anaki kwa asili yao jinsi walivyo katika maandiko, waliweza kuingiliana na wanadamu wakazaa watoto, na hao watoto waliozaliwa waliitwa wana wa Anaki. Tunaenda sawa? Halo? Na hata Joshua anaingia Israeli anawakuta wa Anaki na wana wa Anaki. Walipokuwa wanaambiwa muangamize hayo makabila, Mungu sio mwenye chuki na watu. Mungu ni mwenye upendo jamani, anampenda mwenye dhambi. Tunaelewana watu wa Mungu? Lakini ilipofika kwenye swala la kuwaua watu wa Kanaani, aliambiwa msiache uzao hata mmoja.
Ni mmoja katika watumishi wa Mungu wako hapa Dar es Salaam, na ni mmoja katika wanafunzi wangu pia anayenifuatilia na anayenisikiliza kila wakati.
Kwa nini? Kwa sababu hayo makabila utakayoingia huko Kanaani sio binadamu by nature. Wamezaliwa na hao viumbe vya rohoni, wakaja hapo Yerusalemu, wakaja kwenye hiyo nchi ili washike ili lango la mbingu, ili Mungu asiwe na mahali pa kupita duniani.
Alipojua niko, alisema lazima atafika hapa. Yeye anatoka hapa Gongo la Mboto. Baba, karibu sana.
Mlango huo wameshika wao.
Mungu akubariki kwa kufika.
Kwa Joshua akaingia kuangamiza sio wana peke yao, bali na Waanaki wenyewe.
Tumpe mzee wetu
Ndio maana nakwambia kuna umuhimu wa Yerusalemu kujua. Amen.
makofi kwa kutembelea.
Hivi vita vya Gaza sio Gaza kwamba kuna vita.
Kuna wengine nafikiri wako huku ambao nafikiri kama wamekuja ni wageni, wamekuja na kuna mama mmoja nimemuona yupo pale.
Hivi vita vijaanza leo. Nisome andiko la Gaza. Sijui kama kuna mhubiri alishawahi kusoma.
Barikiwe mama, nimekuona.
Haleluya.
Amen. Karibu sana.
Wanaomchukia waseme amen.
Karibu sana. Nimefuatana na vijana hawa wawili, anayeshika kamera na yule mwingine kwenye kompyuta kwa ajili ya kuchukua mahubiri haya na mafundisho haya ili kuwasaidia wale wasiokuwepo hapa.
Sikiliza ile andiko. Ukaamua wewe mwenyewe unaenda kusoma usome, lakini nataka kusomee. Joshua 11.
Mimi siangalii namba ya wanaoniangalia mbele, nina wengi wanaonifuatilia kwenye mitandao.
Joshua 11. Huyu ndiye aliyeongoza Israeli akawapa urithi katika nchi. Amen.
Kwa hiyo walioko kule kwenye mitandao ni wengi.
11 mstari wa 21 unasema hivi.
Na kuhubiri kwangu ninahubiri kama nahubiri mamilioni ya watu.
Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao wa Anaki.
Hainijalishi macho yangu yananiambia kuna mtu mmoja.
Sio wana wa Anaki.
Mimi nilishawahi kufundishwa na Yesu miaka zaidi ya 30.
Hawa ni viumbe vya rohoni lakini wana mwili.
Aliniambia nataka nikutume ukayahubiri mataifa. Nikamwambia niko tayari.
Unaelewana? Hawa ndio wanasayansi wakubwa wa dunia.
Akanipeleka kumhubiri mtu mmoja kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Hawa wengi wao ni mainjinia wakubwa wa dunia.
Akaniambia umefaulu mtihani. Kwa hiyo mtu mmoja ni wa thamani kwangu kuliko mamilioni ya watu.
Hawa ndio maprofesa wakubwa wa dunia wasiokubali kwamba Mungu yupo.
Kwa yule mmoja ni wa kufikiriwa kuliko kufikiria maelfu.
Hawa ndio wanaotengeneza sasa mahusiano kati ya viumbe vya rohoni na mwilini.
Bwana asifiwe.
Wanadamu wawe watumwa leo.
Kwa hiyo ninapowaona hivi naona Mungu amenibariki zaidi.
Mtengenezewe corona alafu mletewe
Amen. Mimi ni mwenyeji wa Arusha kama nilivyosema jana pale Arusha ni nchi ya baridi na tumeizoea, tumeipenda Arusha.
na chanjo ambayo hiyo chanjo sio chanjo, ili waweze kuwa control wanadamu.
Karibuni Arusha.
Hawa wanaotengeneza hivyo sio wanadamu hao.
Bwana asifiwe.
Hao wanaotawala dunia hii dunia hii wengi asili yao ni Waanaki.
Ukiniona ni mtu unayenisikiliza sana utagundua mimi ni mhubiri wa habari za Kristo, hasa mwalimu wa Agano Jipya.
Lakini kuna mhubiri anajua hiyo. Kila mhubiri, pepo toka, pepo toka, pepo ni viumbe dhaifu.
Ninalihubiri Agano Jipya kwa sababu katika hilo ndipo mahali wokovu ulipotokea.
Kumbe unakaa na Anaki nyumbani. Wengine wanaoana na wao hawajui.
Agano la Kale ni lizuri, lina mambo mengi mazuri, lakini hayawezi kukusaidia pasipo Agano Jipya.
Wengine mko kwenye partnership, wengine mnaenda kuomba kazi kwao. Wengine mnalala usiku mnajikuta mmeotea ndoto mmezini nao.
Nisikilize kwa makini. Agano la Kale sio la mataifa, ni la Wayahudi.
Wanachotafuta ni mbegu ile. Na wakishaingia hivyo, ndoa yako lazima iharibike.
Lilishindwa kuwaokoa Wayahudi, lilishindwa.
Kazi yako lazima upate ugonjwa unaitwa sukari, pressure, lazima.
Biblia inasema halikuweza kuwakamilisha, ndio sababu likaja Agano Jipya.
Hayo magonjwa sio magonjwa hayo.
Kwa hiyo Agano Jipya likawa sasa sio la Wayahudi peke yake, likaruhusiwa liende kwa mataifa pia.
Sio magonjwa. Ni hivyo viumbe vinatengeneza ili uteseke, uishe, unakufa natural, unatembea tu unajua kaburi mwaka huu liko la kwangu.
Sasa wa mataifa wengi hawapendi kwenda kwenye Agano Jipya, wanaenda kwenye Agano la Kale, na kule wanacheleweshwa maisha.
Huna matumaini ya maana madoka.
Bishop, pastor, wanachelewa maisha, hawatafikia ndoto zao, hawataona matokeo kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale liliwatoa watu Misri, likawaua jangwani walipopewa zile sheria.
Ninawaambia kitu ambacho watu wahubiri hawaoni hii. Sasa Joshua kaanza kuwaua Waanaki. Anasema hivi, akawakatilia mbali Waanaki watoke katika nchi ya vilima, kutoka Hebroni na kutoka Debiri kutoka Anabu, na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Yuda, na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Israeli.
Hata Musa mbeba maono hakuingia Kanaani. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa wewe ukijitia kelele unakimbilia agano la kale,
Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao.
utapita jangwani. Lazima upite jangwani.
Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli.
Lazima upite jangwani. Hutakwepa jangwa.
Mpige Yesu makofi mazuri kabisa.
Lakini ukija kwenye agano jipya baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, tunasikilizana eh?
Na mimi na kampeni hiyo ninaangamiza Waanaki kama hujajua.
Baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, Yesu alienda jangwani ili ajaribiwe siku 40.
Kabla hujajua, ninamaliza mkutano, watazikwa wengi Waanaki. Piga makelele, sema amen, amen. Kila kiumbe anayetembea karibu na wewe hatabakia.
Siku ili kulipa miaka 40 ya wana wa Israeli jangwani.
Kila anayelala na wewe usiku hatabakia. Kila aliyeleta huo ugonjwa kwenye mwili wako hatabakia. Niko hapa kwa kampeni ya Mungu,
Usiyapitie hayo maisha wewe.
na nitakueleza silaha anayetumia kuangamiza Anaki.
Kila siku moja, mwaka mmoja. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Ezekiel.
Anasema hivi, hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli isipokuwa Gaza.
Kwa hiyo naomba unielewe vizuri. Sema amen, amen.
Hii vita mnayoiona wapo
Ukibaki katika Kristo Yesu, jangwa sio sehemu yako.
wamezaliana hapa,
Niseme tena, ukipita katika Yesu Kristo ukapata uelewa, ufahamu Yesu amefanya nini kwako.
na Gati na Ashdod. Hii ni maeneo ya Wapalestina
Wengi wanajisifia vita na majaribu ya maisha, lakini ukipita ndani ya Yesu Kristo hakuna mahali pana vita wala majaribu ya maisha.
walizaliwa. Hello. Basi Yoshua alichukua nchi yao yote. Hello.
Pana ushindi katika maisha, pana uwezo na nguvu na utawala katika Yesu.
Uko wapi? Wangapi wananisikiliza?
Lakini ukiacha kutoka ukaenda huko kwenye Agano la Kale, ni kuzuri.
Bwana Yesu asifiwe. Piga makelele, sema Waanaki lazima waangamizwe.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Sasa ili waangamizwe hawa, kazi ipo ndogo sana.
Lile neno zuri sana, lakini linafikaga mahali nalijiulizaga, nijapopita katika bonde huko, kwa nini tena niingie kwenye ile bonde la uvuli wa mauti?
Hii wiki tutasaidiana hapa.
Sintaogopa. Okay, kwa hiyo lazima upite ili usiogope. Sasa katika Yesu Kristo unaweza ukamgundua Yesu alipita kwenye hilo bonde ili alifunge hilo bonde lisije kapita kwako.
Simama tu, njoo hapa mbele. Nitaendelea tu haya maandiko hapo na rekodi kwenye video pale, ili mpate na flash ya kuendelea nyumbani.
Sema amen, amen.
Mimi najua kila siku
Hebu sema Yesu aliingia kaburini akafunga nguvu za kaburi.
uchafu, pepo ni wale unaoishi nao
Katika Yesu, ndugu zangu, usifikiri unaweza ukasema unajua lazima upite kwenye moto, lazima ujaribiwe sana.
na wengine unawashirikisha ndoto zako na maono yako na utoboi maisha. Wengine ni marafiki mmesoma nao, wengine mmelala nao kama boyfriend na girlfriend, wengine mmechukuliana kabisa mpaka na mahari mmelipiana.
Nilikuwa naongea, mtumishi wa Mungu amenikumbusha pale tatizo la mtume Paulo. Alipita kwenye jaribu na moto ni kwa sababu moja tu.
Na wengi katika manabii na mitume wengi wa dunia ya leo
Apostle Paul wa Agano Jipya, nasema ni mtume wa neema, alipita kwenye jaribu la kwanza kwenye eneo la kuingia gerezani, lakini aliimba pambio akatoka.
wamekaliana na hawa viumbe wako nao. Nafikiri wengine wanajaza makanisa, kumbe Waanaki wengi, kumbe ni sio watu.
Aliporudi gerezani second time, hata na maombi na dua na sala angeliomba hatoki.
Sogea tu mbele nimshukuru.
Kwa nini hakutoka Paulo mpaka alikuja kuuawa kule Rumi? Ni kwa sababu kuna mahali alicompromise na Agano la Kale.
Nina kawaida nikiambiwa saa fulani wrong, ile saa imefika na stop pale. Njoo tu, nataka nimshukuru.
Alirudi kwenye Agano la Kale pasipo kujua. Alitoka katika huduma yake kwa mataifa akaenda Yerusalemu kuwa mkuu wa wazee, na alipokwenda Yerusalemu akawaelezea wazee wa Kiyahudi wakina Yakobo jinsi Mungu alivyoibariki huduma yake kwa mataifa na namna ambavyo mataifa wamemgeukia Kristo na miujiza mingi kwenye huduma yake.
Paulo anasema tunapambana na wafalme na mamlaka. Hawa jamaa sio mchezo hao. Inabidi wajue, ujue namna ya kuangamiza. Sema amen. Na kama utanisikiliza wiki hii nzima, hautabaki duniani hapo ukiteseka.
Wazee wa Yerusalemu walimjibu kwa urahisi, hayo ni mema, lakini tuna watu waliotoka huko kwa mataifa wamekuja hapa kukushitaki, nao wamesema unawaambia watu waachane na Musa na Torati.
Maana kama wamekuzunguka wako wengi na huna jinsi ya kutoka, na kuhakikishia, mimi nakuhakikishia hautabaki ulipo. Kila anaki aliingilia eneo lolote la maisha.
Nayo ni nini hii wakisikia huko hapa?
Kuna anaki ambao wale wana asili ya mwili kabisa,
Ni kama wameleta mashitaka, na hawa wazee wa Kiyahudi wanaogopa kumpokea Paulo kwa sababu tukimpokea huyu kesi ya Paulo itatuingiza na sisi.
lakini kuna viumbe wengine sitasema, wao wanaweza kukopi hata mwili wa mnyama, akakaa kama paka, akakaa kama mbwa, akakaa wapo wanabeba hiyo kopi ya miili, wanaishi na sisi, tunajua ni wanyama.
Wakamwambia Paulo, tunakushauri, tunakupa ushauri, tuna watu wanne hapa waliofungwa na nadhiri. Nadhiri ni kuahidi kutoa kitu kwenye huduma au kanisa, lakini wanaposhindwa ile nadhiri inawashitaki na kuwafanya najis, na hata wakitoa sadaka zingine hazikubaliki mpaka kwanza wakatoe sadaka ya kutakaswa.
Tulikuwa mahali pale Karatu, mahali panaitwa Enamata, kijijini kule kwa Waza na Wamang'ati. Nikaona wamama asubuhi wanatoka mbali kuchota maji. Nikamuuliza mchungaji mwenyeji, kwani maji hapa hayamna?
Walipe nadhiri zao, watoe sadaka ya kutakaswa, wanyolewe nywele, watengwe siku 7 kama Musa alivyoamuru.
Akasema hapa maji World Vision walikuja kuchimbia, lakini kuna mzee mmoja hapa anasema hamna maji atatoka hapa.
Nao Paulo akaambiwa watolee, wasaidie hawa, na wewe ukatoe sadaka kutakaswa kwako kama alivyoamuru Musa.
Vijiji vingine vimechimbiwa, sisi ya kwetu mashine zote za kuchimbia za World Vision zilikufa hapa. Wakatengeneza tena wakarudi ikafa, wakatengeneza mpaka wakaondoka.
Kama alivyoamuru Musa, ukanyolewe nywele, ukatengwe siku 7 na wao na hawa watu.
Akasema hatuwezi kufanya kazi hapa. Mtu mmoja alisema watatolewa maji hapa.
Ili wale wanaokushitaki wakikuona umefanya hivi, basi inaonekana zitakuwa ni tuma za uongo.
Nikamuuliza huyo mtu ana aina gani? Akasema huyo bwana ana uwezo wa kutoka usiku akaenda kwenye nyumba za watu kama mnyama, kama paka,
Tunaenda sawa sawa. Paulo alipofanya hivyo, Biblia inasema siku 7 kabla hazijaisha za kutakaswa kwao alionekana, na amenyoa nywele hapo, alionekana.
kijiji kizima kinamuelewa na kinamwogopa. Sema na wewe mchungaji huko kwenye kijiji, na huyo mtu anapitaje kwenye Nikisimama kwenye jukwaa kama hili nikasema sauti nasikia, maana sio mbali kwake.
Watu wakapiga kelele, yule mtu tuliowaambia habari zake huyu hapa.
Nikasema nakusikia.
Alikamatwa, alipigwa, wakamburuta nje ya mji wa Yerusalemu waende kumwangamiza.
Utakuja mwingine. Usibadilishe umbo ukavala mnyama yoyote, maana hautarudia umbo tena,
Jemedari wa mji wa Yerusalemu kama RPC aliposikia alienda kumtoa katikati ya kundi, akamweka kwa gereza.
ukarudi kwa watoto wako. Hakuelewa.
Kumbuka Paulo hakutoka gerezani mpaka anapelekwa Rumi.
Usiku akageuka akawa nyau. Saa 11 asubuhi naamshwa, mchungaji aliniamsha, kuna wageni.
Anawekwa gerezani Rumi miaka mingine. Mashahidi walipochelewa kuja, akaomba apewe kifungo cha nje, akafungwa nyumbani.
Mke wa yule bwana na watoto wake wawili wakaja kuniamsha, wanaomba baba amekuwa nyau, ameshindwa kurudia mwili.
Hakutoka mpaka alipopata kichwa, alikatwa kichwa.
Nikaenda kumwona nyau
Tunaenda sawa? Tuna Wakristo wa Agano la Kale leo hawatoki katika matatizo mpaka wanaenda kaburini.
na nikamwambia hautaondoka hapa, lazima ufe.
Wataomba, watahubiri, watafanya kila kitu, kwa sababu ni wahubiri wa agano la sheria linalohukumu wala haliokoi.
Akafa nyau. Sasa wanazika nyau, wanazika mtu atu. Nikwambie, kama utanielewa kwenye Ukristo ndio naosemea, huyu ni Masihi aliyeingia ndani yetu.
Watu wa Mungu mko hapa? Kwa hiyo usomapo Agano la Kale, lisome, tafuta ni wapi katika hilo neno la Agano la Kale lina Yesu aliyepita hapo akakutendea.
Hao viumbe wanaobadilisha mwili wakakaa na wewe, utawaona wakifa. Ni marafiki zenu, ni majirani zenu, ni watu wa nyumbani kwenu.
Ukikosa Yesu yuko wapi hapo, usisome hata kuliangalia hilo eneo, litakupeleka pagumu.
Wengine ndugu zenu wameenda kuwaoa hapa Kariakoo, wengi wameoana na hao viumbe, wanafanya biashara.
Hamtanielewa haraka. Hey.
Wewe Mkristo ukiingia kwenye biashara una drop.
Halo. Kwa mfano, nasikia sana mahubiri ya kutoa sadaka ya ukombozi.
Jaribu biashara unidondoa. Ngoja nikwambie, kama kuna kiumbe kilichoingilia eneo lako,
Nani amekwambia unaweza ukatoa sadaka ya ukombozi duniani?
I'm telling you the truth,
Wewe. Just think.
na sura ya Joshua yule, hawa viumbe lazima wafe.
Unatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa watoto wako.
Piga makelele, sema amen.
Unatoa sadaka mzaliwa wako wa kwanza.
Maandiko yanasema tukubaliane wawili watatu, na jambo hilo likubaliwa, limefanyika.
Sadaka hiyo, shilingi yako hiyo.
Wengine ni ndugu zenu wameoana na wao na wamezaliana na wao na wamepata watoto pamoja na wao.
Huku katika Petro anakuambia wala hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Unanisikia je? Na watoto waliozaliwa wako na ninyi, wanakaa na watoto wako.
Leo wasadiki kushika envelope, unaandika na jina la mwanao mzaliwa wa kwanza, hii ni sadaka ya ukombozi.
Watoto wako wanashindwa maisha, wakwao wanaendelea. Mumefunga, mumeomba, mumetoa sadaka, mumejitoa kila eneo.
Kama haujaingia tena kwenye hatia nyingine, huyo mtoto usimpate hata kanisani.
Lakini kama watu wa aina hiyo wapo, jamani, kama wapo kwako, na mimi nafahamu hivi, baadhi yenu mnazungukwa na hao watu zaidi ya 5 mpaka 10, wako karibu na wewe kuliko kawaida, na hujawahi kuwajua, hujawahi kuwafahamu. Wakiingia kwenye kanisa lako halikui, utapambana hapo, kanisa liendi mahali. Nishawahi kuwaona kanisani kwangu 7 walikufa wote, 7 kwa wiki hii, kwa wiki hii 7, na hawafi bila kuconfess. Wanasema wazi, unanimaliza mimi, sio mwenzako, lakini unaniua. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Inamisha kichwa, sema Bwana Yesu, ulikuja duniani ili ukae ndani yangu, uishi pamoja na mimi, nisiteswe na kuonewa na miungu yoyote. Kama ilivyokuwa Misri, uliwapiga wazaliwa wa kwanza na wale wote wa mnyama na wa mwanadamu, na uliwahukumu wale malaika wanaoabudiwa na wanadamu, ili kuwafanya wanadamu wayapate mambo wanayoyataka kwa kuwatesa wengine. Na leo hii hao viumbe hawatanitesa tena. Tulia kimya niombe. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili. Naomba rehema kwa ajili ya watu hawa, wapate kupata neema na ukombozi wa maisha yao. Wameteswa wengine kwa lugha za miungu ambayo hawajui wanatokea wapi. Bado wewe ni Mungu. Magonjwa mengine yamekaa ndani yao, Wengine hawana nguvu tena ya kupata uchumi. Wengine wamebaki hawawezi oa wala kuolewa. Wengine hata kupata watoto hawawezi. Naomba neema kwa ajili ya watu hawa. Sije nikawa nimesimama mahali hapa na mtu huyu akabaki kuteseka. Umenipa kinywani mwangu neno lako, kama vile ulivyolihamisha hekalu lile Yerusalemu ukaliweka ndani ya mtu huyu. Naomba dhabihu yako na sadaka yako ya utakaso ikashuke na kuwamiliki watu hawa, wapate neema ya kuingia patakatifu na kukaa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umeinama hivyo ulivyo, unaona jua unapita kwenye vita vya maisha na hujawahi kuokoka na unahitaji kumpa Yesu maisha, niko tayari niombe na wewe. Hebu nyanyua mkono mmoja juu. Nyanyua mkono juu. Asante. Hebu sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, usiniwache. Ongea, sema tena, usiniwache. Ninakuja kwako kwa damu yako ukanikomboe. Maadui zangu ni wengi, naomba unisaidie. Nitakase kwa damu yako, nisafishe kabisa kwa damu yako. Kila kosa na dhambi liondoke ndani yangu, nipate kukuona Yesu na kuishi pamoja nawe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Tangu sasa sintakuacha, na mimi na nyumba yangu tutakutumikia. Amen. Funga tu macho. Mungu wa Israeli, asante. Naliachilia kundi hili mikononi mwako, likapate neema yako. Kila mmoja aliyoko hapa anayepitia katika changamoto yoyote, iwe la ugonjwa, iwe la uchumi, iwe la kukataliwa, na iruhusu damu yako iende kwa ajili ya huyu baba na huyu mama, kumtamkia kushinda na kumiliki tangu leo na kutawala kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila ugonjwa katika mifupa na damu na nyama, kila ugonjwa katika viungo vya mwili wa mtu huyu, kila eneo lake la maumivu lipate kuwa na uzima tangu sasa kwa jina la Yesu. Awe na uzima tangu sasa, awe na uzima, awe na uzima kwenye tumbo lake, awe na uzima kwenye miguu na nyayo za miguu yake kwa jina la Yesu wa Nazareti. Iwe afya kwenye ufahamu wa mtu huyu, iwe afya kwa akili zake alizonazo. Aponywe akili yake, aponywe akili yake katika jina la Yesu Kristo. Mikono ya mtu huyu ikaponyeke sasa, ikafanikiwe kwenye kazi za mikono kwa jina la Yesu. Na ruhusu baraka za Abrahamu, Isaka na Yakobo zitembee pamoja na watu hawa kwenye utawala wa kushika na kumiliki malango ya maisha katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Nina maombi mafupi. Unaweza kawa ulikuja mgonjwa, lakini utarudi nyumbani sio mgonjwa. Sema amen, amen. Utajiona tu mwili wako vile ulivyo, lazima kuna afya mahali. Tumshangilie tena Yesu kwa makofi mazuri. Mungu awabariki kwa kuja kwenu. Muda wangu umekimbia sana. Sasa hivi ni saa 12 na dakika 38. Nimeingiza dakika 8 juu. Lakini naamini hivi haujaja kibahati mbaya. Sema amen, amen. Asubuhi ninaendeleza semina ya asubuhi. Njoo pale asubuhi. Mambo mengi nafundisha utayajua na hautabaki ulivyo. Mungu akubariki. Mwangalie jirani yako mwambie nimebarikiwa.